Ni kirusi.
Simeo mwenye umri wa miaka 8 anakuja hospitalini na mama yake kwa sababu amekuwa mgonjwa wa siku 2. Ana kikohozi na maumivu ya tumbo. Alipofika hospitalini, alikutana na marafiki wawili wa kustaajabisha.
Habari, mimi ni kirusi. Mimi ni mdogo sana na ninahitaji mwenyeji ili niweze kuzaa. Naweza kusababisha magonjwa kama mafua ya kawaida na yale ya influenza. Unakumbuka Uviko 19? Mimi ndiye niliyesababisha. Habari, mimi ni bakteria. Mimi ni mdogo sana na ninaishi karibu na wewe, hata katika mwili wako. Tuko hapa kukueleza kwa nini wewe ni mgonjwa.
Baada ya mahojiano ya hawa marafiki wawili, Simeo anawaza, hivi nitajuaje ikiwa naumwa kwa sababu ya bakteria au virusi?
Wataalamu wa afya. Sikuamini, niliona kama ni story. Nilitumia dawa bila kufuata
Unasumbuliwa na nini?
Kukohoa.
Kifua kimekuanza lini?
Toka jana.
Na una shida nyingine?
Kulingana na dalili na ishara za Simeo, daktari hakuhitaji kufanya vipimo vyovyote. Daktari anamtaarifu Simeo kuwa anaugua kutokana na virusi. Ni virusi ambavyo vinawajibika.
Kwa hiyo tutakupatia dawa ya kupunguza maumivu, pia utatakiwa kupumzika kwa ajili ya kupata kinga ya mwili ili kuweza kupambana na virusi. Pia tutakupa tiba mbadala ambayo utapewa, mama atakuchemshia maji ya limao yenye vuguvugu pamoja na tangawizi kwa ajili ya kupambana na hiyo hali ulionayo.
Kama ni bakteria.
Simeo mwenye umri wa miaka 8 amekuja hospitalini na mama yake kwa sababu amekuwa mgonjwa kwa siku 2. Ana kikohozi na maumivu ya tumbo. Kulingana na dalili za Simeo na uchunguzi wa daktari, daktari anachagua kufanya vipimo wakati huu ili kubaini ikiwa anaugua kutokana na bakteria au virusi. Wakati huu bakteria ndio anayewajibika.
Simeo, majibu ya vipimo yamerudi. Damu yako inaonyesha una maambukizi ya bakteria. Kwa hiyo tutakuandikia dawa za antibiotiki kwa ajili ya kupambana na hao bakteria. Kwa hiyo utaenda pale dirishani kwa ajili ya kuchukua dawa. Sawa?
Ndio.
Asante daktari.
Haya mama, nashukuru.
Haya, nashukuru.
Haya.
Simeo anaonekana akienda kuchukua dawa ya antibiotic na kupata ushauri kutoka kwa mtaalamu wa afya.
Lakini kuwa mwangalifu, matumizi ya antibiotic yanaweza kusababisha matatizo, ikiwemo kujenga usugu dhidi ya antibiotic kama utatumia kiholela, haswa wakati ambapo hazihitajiki, na ikiwa hiyo itatokea, hautaweza kupona.
Kama ni bakteria sugu.
Angalia, Simeo anakutana na bakteria sugu dhidi ya antibiotic. Baada ya siku kadhaa, Simeo anarudi hospitalini kwa sababu hali yake sio nzuri.
RBA Initiative na wadau wengine katika kupambana na usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa.
Pamoja na kutumia dawa za antibiotiki, bado ana kikohozi na maumivu ya tumbo.
Kila mmoja ana nafasi katika kupambana na tatizo hili.
Simeo ana bakteria sugu.
Ni kweli umerudi hospitali kwa sababu unasumbuliwa na bakteria waliojenga usugu kwenye mwili wako.
Unamaanisha nini?
Hiyo inamaanisha kwamba bakteria wana nguvu sana mwilini. Endapo utatumia zile antibiotiki kwa muda mrefu au bila maelekezo ya daktari, hivyo itakupelekea wewe wale bakteria kupata usugu, hata ukimeza antibiotiki wasiweze kutibika vizuri. Na pia kama endapo utakuwa kumalizi dozi kwa wakati, pia itapelekea wewe bakteria wale wasife vizuri, wakakujengea usugu. Tukawa tunakupa dawa, baada ya siku unarudi tena bado na shida ile ile. Na ujitahidi umeze dozi kwa usahihi na usimeze dozi nyingine tofauti na tulizokupatia. Umeze kwa wakati na umalize dozi ili usiweze tena kurudi hospitalini. Sawa?
Ndio.
Haya, asante.
Asante, ilikuwa ni ndoto. Na haya ndiyo mambo matatu niliyojifunza kwenye ndoto yangu.
Dawa za antibiotiki hufanya kazi tu dhidi ya bakteria. Ikiwa virusi vinakufanya uwe mgonjwa, unahitaji kupumzika tu, lakini kunywa antibiotiki haitasaidia. Unaweza kunywa paracetamol na chai yenye limao au tangawizi ili kujisikia vizuri. Antibiotiki inapaswa kuchukuliwa tu ukiwa umefanya vipimo na kupata ushauri wa wataalamu wa afya waliothibitishwa. Ni lazima kutumia dawa za antibiotiki hadi mwisho wa matibabu, hata kama utajisikia nafuu baada ya siku chache. Dawa za antibiotiki hufanya kazi tu dhidi ya bakteria. Ikiwa virusi vinakufanya uwe mgonjwa, unahitaji kupumzika tu, lakini kunywa antibiotiki haitasaidia. Unaweza kunywa paracetamol na chai yenye limao au tangawizi ili kujisikia vizuri. Antibiotiki inapaswa kuchukuliwa tu ukiwa umefanya vipimo na kupata ushauri wa wataalamu wa afya waliothibitishwa. Ni lazima kutumia dawa za antibiotiki hadi mwisho wa matibabu, hata kama utajisikia nafuu baada ya siku chache. Ushindani wa dawa za antibiotiki ni tatizo la kimataifa linalotuhusu sote. Hivyo, ikiwa tutazingatia sheria hizi tatu rahisi za Simeo, pamoja tunaweza kupambana nalo.
Dawa batili kwa nguvu.